Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'ati. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda kukuhusieni na sitoacha kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kwani mafanikio yetu katika dunia na kaburini na siku ya Kiyama Mungu ameyaweka katika gurudumu linaloitwa uchamungu. Watukufu wa Kiislamu, dunia tamu sana. Dunia ina mambo mazuri sana. Dunia imesheheni kila aina ya starehe unayoitaka, hususan Mungu akikujalia pesa. Ukiwa na pesa una uwezo wa kula kile ambacho wewe unachokitaka, na una uwezo kukaa katika nyumba ambayo wewe unaitaka, na una uwezo kutembelea gari unalolitaka. Unaweza kufanya chochote katika maisha haya ya dunia. Lakini ukitafakari kwa kina, ukakaa chini na kujiuliza, au ukaamka saa 7 ya usiku ukakaa katika kitanda chako unacholalia, kisha lete fikra ya kuijua dunia na kuiwaza, utapata majawabu kwamba dunia sio mahala salama kwetu. Watukufu wa Kiislamu, maisha ya duniani ni maisha ya kupita tu, vyovyote itakavyokuwa, au wewe vyovyote utakavyokuwa, uwe maskini, uwe tajiri, uwe una cheo, uwe huna cheo, ipo siku utatambua dunia ni maisha ya kupita. Unapoamua kutazama historia yako ya uwepo wako katika maisha ya dunia, utajifunza vitu vingi katika kichwa chako, na sidhani kama unaweza kuwa kiburi kuwafanyia wenzio hapa duniani. Historia yako wewe, yupo aliyekuanzisha, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati ana process ya kukuleta wewe katika dunia, mjadala mkubwa sana ulipita. Malaika waligoma sana, wakafika mahala wakazungumza maneno ya ushawishi ya kumwambia Mungu, unayetaka kumleta katika dunia atakuwa fisadi, unayemtaka kumleta katika dunia atamwaga damu, unayemtaka kuleta katika dunia hatofanya ibada ambayo wewe unataka, kwa maana makatazo unayoyakataza yeye atafanya, na maamrisho unayoyataka yafanywe yeye atayaacha. Malaika walilipinga hili swala, ilikuwa linawatia hofu sana, kwa sababu mimi na wewe tutakuja duniani tusasahau tulicholetwa katika dunia. Lakini tizama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, baada malaika kutamka maneno kama hayo, Mungu aliwaambia, mimi najua zaidi kuliko nyinyi mnavyovijua.
Wakatumwa baadhi ya malaika kuchukua mchanga. Mchanga uliletwa aina 7 kutoka katika hii dunia, akapelekewa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, akautengeneza, akamuumba Adam alayhi salam. Adam alipoumbwa, historia zinasema akafundishwa baadhi ya vitu majina yake, kisha Mungu akachukua majina yale akawapelekea malaika, akawaambia niambieni majina ya vitu hivi ikiwa nyinyi mnasema kweli. Malaika wakasema sisi hatuna elimu isipokuwa katika jambo ambalo umetufundisha. Adamu akataja yale majina, malaika wakatakiwa wamsujudie Adam. Ikapita historia ndefu mpaka Adamu akaumbiwa Hawa, akapelekwa katika pepo. Mungu akawaambia kuleni vitu vyote, wala taqraba hadhihi shajara, lakini mti mmoja matunda yake msile. Ibilisi akawashawishi wakala, wakaasi. Mungu akawafundisha neno la kutubia, wakaomba msamaha, Mungu akawasamehe, akawaleta katika dunia, ikawa sababu ya kupatikana mimi ninayesema na wewe unayenitazama na kunisikiliza. Lakini nataka ujifunze kitu. Mimi na wewe upatikanaji wetu ulikuwa ghali sana. Tumepita katika hatua nyingi sana ngumu. Babangu mimi na babako wewe, mamangu mimi na mamako wewe, wanapokuwa katika tendo lao la jimai, wanapokuwa katika starehe zao, baba akikohoa mkohoo mmoja anatoa mamilioni ya spam yanayokwenda katika fallopian tube, kisha yanakaa baina siku 7 na siku 14 yakisubiri yai linalozalishwa katika station ya kuzalishia yai ya mwanamama inayoitwa ova. Zinaingia mbegu 2 3 ama zile ambao Mungu amezikadiria, kisha Mungu anazichukua mbegu hizo anazipeleka katika mji wa mimba, kitaalamu wenyewe mnaita uterus, ambao Mungu anasema tumeujalia katika sehemu ambayo iliyotulia. Hapo ndugu yangu unakaa kwa 43. 40 ya kwanza unakuwa wewe ni pande la damu. 40 ya pili una change kutoka kwenye pande la damu unakwenda katika pande la nyama. 40 ya tatu una change kutoka katika pande la nyama, unatiwa sura, unatiwa mifupa, anatumwa malaika kuja kukupulizia roho. Ndipo tunaposema unapuliziwa roho katika tumbo la mama yako ukiwa na wastani wa siku 120, masaa 2881, dakika 172,800, wastani wa sekunde 10,368,000. Nani alikuwa anakulinda kwenye tumbo la mama yako? Mababa wangapi na wake zao wakiwa katika jimai na wake zao wanatumia salama kondom ama dume, lengo mke wake asishike ujauzito. Lakini mimi na wewe, Mungu alimshika mkono babangu na babako, mamangu na mamako, hawakutumia mpira wowote. Lengo Mungu anakuleta katika dunia umtakasie dini yake, uifanye kazi yake, kisha kuna malipo atakwenda kukulipa. Lakini kina mama wangapi ambao wakishaona sasa wamebeba ujauzito, kitu cha kwanza wanakwenda katika mahospitali, wanakwenda kutoa pesa, wanachomwa sindano ama wanakunywa vidonge, mimba inaharibika, inatoka, mtoto haji tena katika dunia. Lakini mimi na wewe, wakati mama zetu wamebeba mimba ya kuzaliwa sisi, Mungu alimshika mkono mama yangu na mama yako, hakunywa kidonge wala hakuchoma sindano. Lengo uje duniani, kuna kazi anataka akupe. Lakini kina mama wangapi tunasoma katika magazeti, tunasikiliza katika vyombo vya habari, Tunaona katika ma TV akishajifungua mtoto wake, anachukua mtoto wake anamtumbukiza katika shimo la choo, ama anachukua mtoto wake anaenda kutafuta jalala ambalo watu wanatupa taka, anakwenda kukitupa kile kitoto. Ama anachukua mtoto wake anakwenda mferejini ama porini, anakwenda kukitupa kile kitoto. Kinakaa dakika 25, dakika 45, lisali moja, lisali moja na nusu, kinapoteza pumzi, kinakufa. Mimi na wewe wakati tunazaliwa, Mungu alimshika mkono mama yangu na mama yako, hawajatutumbukiza chooni wala hawajatutia katika mfuko akatutupa jalalani. Kuna jambo ametuandalia tuje kulifanya katika dunia. Hatua zote hizi unazopotia, Mungu anakuweka katika dunia. Lengo lake uje katika dunia ufanye mema. Mema ambayo utakayoyafanya utaenda kulipwa kule akhera. Ndugu yangu Muislamu, wakati ukiwa katika tumbo la mama yako zile siku 120 unapuliziwa roho, ndiyo kipindi ambacho Mungu anamtuma malaika wake kuingia mkataba na wewe wa mambo manne. Moja katika mkataba huo, malaika anakufata anakuita kwa jina, jina ambalo kabla baba yako na mama yako hawajakuzaa na kuweka vikao kufikiria wewe uitwe nani, malaika anakuita kwa jina ukiwa tumboni kwa mama yako. Utaitwa Bwana Abdallah, utaitwa Bwana Saidi, utaitwa Bi Fatma, utaitwa Bi Aisha. Mungu kanituma anataka kupeleke duniani ukafanya ibada. Riski atakupa yeye, ukiumwa atakuponyesha yeye, punzi atakupa yeye, damu atakupa yeye, macho ya kuona hutolipia atakupa yeye. Shida yake Mungu, hiyo ibada unayokwenda kufanya, kila kitu anakupa yeye, anahitaji kujua siku ngapi zinakutosha kuishi katika dunia ili uweze kufanya ibada yake. Ndiyo siku ambayo unaingia mkataba wewe na Mungu. Utafikiria, utamwambia Mungu, nipe miaka 60 inanitosha. Utatiwa saini yako. Saidi Abdurrahmani ametia miaka 60 ya kuishi duniani ndio inamtosha. Wapo watu katika sisi mmeandikisha miaka 70. Wapo watu katika sisi mmeandikisha miaka 60. Wapo watu katika sisi mmeandikisha miaka 50. Wapo watu katika sisi mmeandikisha miaka 30. Kila mtu ameandikisha umri wa kuishi katika maisha yake ya dunia. Unajimwambafai nini sasa? Unajivuna kwa kitu gani? Unajiona kwa kitu gani? Na unafika katika dunia hii, Mungu anakwambia hapo mahala ninapokuweka ni mkataba baina na mimi tulioingia, sio mahala pako pa kudumu hapo. Miaka yako uliyoandikisha miaka 50 ndiyo utakayoishi katika dunia, lakini nimekuweka duniani ukafanye mambo mema ili ukapate maisha yasiyokatika huko akhera. Ndugu zangu, hapa mlipo, hapa tulipo, sio mahala salama kwetu. Dunia hii unayoiona sio mahala salama kwetu, sio mahala pa kujivuna, sio mahala pa kujiona, sio mahala pa kujisikia, ni mahala pa kufanya kheri, kwa sababu hiki ni kituo kwa ajili ya kutafuta pepo yako. Ukifeli hapa kutafuta pepo, umefeli na maisha yako akhera. Wala usitegemee muda wako wa kukaa katika dunia umekwisha, ukaondoka katika maisha haya, Huna jema ulilolifanya kwamba kuna msaada unaoweza kutokea, we makazi yako yatakuwa motoni milele. Kama unayajua hayo, unacholinga nini? Wengi wetu hapa maisha yetu tumewekeza sana duniani. Wapo watu katika sisi wanamiliki magorofa Kariakoo, mtu ana gorofa mpaka 7. Mwingine ana mabasi zaidi ya 100. Mwingine ana makampuni, yeye ndio mwenye kampuni kubwa Tanzania nzima. Kuna wengine watoto wao wanasomesha nchi za nje, Marekani, Uingereza, sio dini, wanasomesha history, geography, hisabati, science. Muulize kwa nini mwanao amechagua somo, kwa nini umemchagulia science mwanao? Shida yangu katika maisha ya dunia awe mwana sayansi mkubwa sana. Shida yangu awe dokta. Shida wangu awe muhasibu mkubwa sana duniani. Mawazo na fikra ambazo tulizokuwa nazo ni kuwekeza duniani tu basi. Haya ndiyo mawazo tuliyokuwa nayo. Inafika mahala Mungu anatujua, anatuambia bal tuuthiruna alhayata dunia, nyinyi mmeathirika sana na mapenzi ya duniani sana, lakini akhira ndiyo bora na yenye kubaki, hamna mpango nayo. Tizama Waislamu ambao wamejaliwa vyeo, tizama Waislamu ambao wamejalia uwezo. Mungu amewapa uwezo, mali ambazo wamepewa ni kwa ajili ya kutafuta akhira. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhira. Mungu hajakupa mali uchezee. Mungu hajakupa mali udhamini mipira. Mungu hakukupa mali udhamini umisi. Mungu hakukupa mali ufanye israfu. Amekupa mali mwenyewe, anasema mali nilizokupa tafuta maisha yako ya akhira. Hebu Waislamu, watazameni Waislamu wenye vyeo, watazameni Waislamu wenye vyeo na wenye pesa, namna kiburi kinachovyowaingia kuona dunia wameimaliza. Inafika mahala ndani ya ofisi ambazo Waislamu wamepata nafasi, iwe serikalini au wenye kampuni, Muislamu huyo ndiyo anakuwa wa kwanza kunyanyasa watu. Hafikirii dunia yake, hafikirii akhira yake. Hebu mtazameni Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar. Kwa nasikiza clip yake moja, naitazama mpaka machozi yakawa yananitoka. Anawaambia watu wa mabenki, sijui wale watu gani, anawaambia nyinyi mnadhulumu sana watu, sijui wakopaji, sijui nini, sikutaka kujua. Lakini hawa wakidhulumiwa, hawa wananchi hao, kwani mimi nakosa nini? Wao shawaamua kuwadhulumu hawa, mimi nakosa nini? Maisha yangu yanaenda, kama pesa nitakuwa nazo tu, urais wangu nitakuwa nao, nitakosa nini wewe ukidhulumiwa? Lakini hakuna ninachoogopa isipokuwa dhima mbele ya Mungu. Maneno mazito sana anazungumza. Wangapi katika sisi wana nafasi ya dhima ya Mungu hawaiogopi? Wangapi? Wangapi? Mtu anaogopa dhima ya Mungu kwa sababu anajua kwamba dunia hii atapita na maisha yake atakutana nayo akhera. Hiki anachofanya watu wakidhulumiwa atabeba dhima mbele ya Mungu.
Leo Muislamu awe RPC, astaghfirullah, ndio mtu wa kwanza kunyanyasa Waislamu wenzie. Leo Muislamu apate ukuu wa mkoa, astaghfirullah, atataka kuonyesha mi nani. Haonyeshi kwamba Uislamu ukoje, haonyeshi. Hata kiongozi sometime akiwa Muislamu asiyejua dini, anayejali maslahi ya dunia kuliko ya akhera, yuko tayari hata kuwafunga Waislamu wenzie bila sababu yoyote, na hajali. Ndio hii bal tuuthiruna alhayata, hajali. Siku moja nilikuwa naangalia ITV nyumbani kwangu, kukawa na sakata moja la Buguruni, askari wamekwenda kukamata nyama Vingunguti. Inasemekana ile nyama haifai kwa mwanadamu kuliwa. Vizuri sana, kwa sababu wapo wafanyabiashara wanafanya hadaa. Ikibainika kwamba hii ni haramu kuliwa, ikamatwa. Walipoikamata na kuipeleka katika kituo chao kuhifadhi, akatokea bwana mmoja sio Muislamu, yeye alichaguliwa kama kiongozi wa kufuatilia lile swala kule polisi. Alipofuatilia wakamwambia kuna pesa inatakiwa itolewe, akatoa, lakini wakamkamata wakamweka ndani. Baada yake wakamtoa ili mradi wamtishe asidai. Anasema cha ajabu, naona zile nyama watu wanagawana, hizo nyama zenye madhara watu wanagawana, ili mimi alikunitisha, ambacho kimeniuma katika nafsi yangu. Anaulizwa, unamjua yoyote katika ambao wanagawana? Akasema simjui yoyote ila kiongozi wa ugawaji nilimsikia anaitwa kwa jina, anaitwa Saidi. Muislam sio? Muislam katika shubha yeye ndo kajiingiza na yeye ndo kiongozi, mimi nitagawa mimi. Wewe bwana, tukutake kwenye Uislamu. Usijiite Muislamu bwana. Jite mtu usiyekuwa na dini. Ifike mahala Muislamu unapopata nafasi, watu wawe wanaulizana ofisini, leo yuko nani? Wakisikia yuko Abdalla, yuko Suleiman, watu wawe wanakimbilia, mimi nataka kuhudumiwa na yule. Ndio Uislamu. Muislamu hathamini maisha ya dunia, anatafuta maisha ya akhira. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuipuuza dunia na kuikubali akhira. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawli yahtadi al-muhtadi. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khayru wa abqa. Inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kukuhusieni na sitoacha kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, dunia sio kwetu. Na ndio maana kila siku ukiamka unasikia hata viongozi waliokuwa na madaraka wanaiacha dunia. Na mimi na wewe tutaiacha dunia, tutaendea maisha yetu. Cha msingi ni kujipinda katika dunia kutafuta maisha yaliyokuwa bora, sio hii dunia. Na ukitaka kuona dunia kwamba haina lolote, sikiliza huu mfano ninaokupa. Kwa mfano, umekuja swala hii ya Ijumaa saa 7 hii, wewe una pesa, umepaki V8 hapo nje, namba D jeusi, na vioo umepiga tinted ili mradi Imam Suleiman asikuone, Asije akakuomba sadaka ya kuchangia msikiti. Na kuswali kwako uswali swafu hizi, utaswali swafu ya mwisho uko tayari kuswali karibu na jua, ili mradi salamu ya kwanza ya pili uwahi kupanda gari lako uende kwenye biashara zako. Kwa hiyo ukatujia na hiyo V8 namba D nyeusi. Swala la asili ukatubadilishia tena msikitini, ukatujia na Crown namba D nyeusi. Ukamaliza kuswali magharibi ukatubadilishia tena, ukaja na Alphard namba D nyeusi. Swala ya Isha ukatubadilishia gari tena, ukaja na Noah new model namba D nyeusi. Ukamaliza kuswali ukachukua familia yako ukafanya safari ya Coco Beach, ukafanya safari Gymkhana, ukafanya safari Posta, ukafanya safari Mnazi Mmoja, mkaenda kula mishikaki, chipsi, sijui nini. Muislamu kufanya hivyo unaongezeka nini? Yaani unapata nini? Nini unaongezeka? Kule kubadilisha magari kule, wewe unaongezeka nini? Au kuna kitu gani unakipata kule kubadilisha magari? Sawa sawa, umechukua V8 umeenda Tanga, na mimi nachukua Simba mtoto na kwenda Tanga. Ishu ni kufika, kufika ni kule kule. Wewe utafika na mimi nitafika. Sawa sawa, ukila biliani na nyama ya ngamia, na mimi nikapiga ugali wangu na tembele na mlenda, kushiba ni kule kule. Wewe utashiba na mimi nitashiba. Tena inawezekana mimi nikawa na afya bora kuliko wewe. Labda utanishinda mboli tu. Ukienda mboli itatokea harufu nzuri, mimi itatokea harufu fulani. Lakini ishu kushiba ni pale pale, we utashiba na mimi nitashiba. Sasa ukiyajua hayo, kama ndo hivyo yalivyo, ndo maana Mungu anasema wamal hayatu dunia illa mataul ghurur. Dunia si chochote, ni starehe za kipumbavu za udanganyifu, hazina faida yoyote. Nasikitika sana kuona watu wanavyoing'ang'ania dunia. Nasikitika sana. Kuna watu hatuamini kwamba dunia hii tunapita. Sikitika sana. Kuna watu mlikuwepo zama za Nyerere hapa, mkagombania uhuru na Waislamu. Wengine hamkuwahi, lakini mlikuwa vijana sana kipindi hiko. Nyerere anapita barabarani mnashangilia. Mungu akakupa umri mrefu we, ukamwahi Mwinyi upo, ukamwahi Mkapa upo, ukamwahi Kikwete upo, ukamwahi Magufuli upo, sasa hivi umemwahi Mama Samia upo. Jitazame umbile lako na sura yako kipindi cha Nyerere na sasa, vinafanana? Islam, vinafanana? Kwa nini visifanane? Unayakaribia kuyaacha maisha ya duniani, unayaendea maisha ya akhera. Chukua picha yako ya mwaka 95 tujuzi uliopiga 95, chukua alafu iweke ukutani, kisha chukua kioo kiweka, jitazame sasa hivi baina ya sura yako ya sasa na ya 95 vinafanana? Kwa nini visifanane? Hiyo ndiyo safari ya kuyaendea maisha ya akhera. Unaambiwa dunia sio ya kwako. Tusikate tamaa, tusifikirie tumezini mara ngapi, tusifikirie tumeiba mara ngapi, tusifikirie tumedhulumu mara ngapi, tusifikirie tumeua mara ngapi. Wewe una madaraka. Ikifika mahala ukinitesa mimi Shafi, ukimtesa labda Imam Suleiman, ikifika mahala ukaniua mimi nikafa nikaondoka, je, kwa kuniua kwako mimi wewe ndo utakaa milele duniani? Je, kwa kunitesa kwako mimi wewe ndo maisha yako yatakuwa bora na kukaa milele duniani? Hapana, tutakutana kwenye maisha ya akhera, maisha ya milele yasiyokuwa na mwisho. Wala usifikirie umefanya maasi mara ngapi. Tubu kuanzia leo, Mungu atakusamehe. Mungu hanaga mambo ya kuendelea. Unamuasi, ukimuomba msamaha Mungu anakusamehe. Watukufu wa Kiislamu, ameondoka mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Tunasoma historia zake na sisi tutayaendea maisha ya akhera. Kimbilieni kheri. Ukisikia mahala kuna ujenzi wa msikiti, wekeza. Ukisikia mahala kuna jengwa madrasa, wekeza. Ukisikia mahala kuna watoto yatima, kimbilia. Kwani hujui maisha yako yatakatika lini, ili ukayapate maisha bora huko unapokwenda. Unajua kuna vitu vingine unakaa alafu unatamani machozi, utakuta machozi yanakutoka mwenyewe. Unaweza kukuta msikitini kama hapa tulipo, baki ukasikia bwana, Waislamu wote walioswali hawa, eti kuna ujenzi wa tiles hapa msikitini, au kuna ujenzi wa vyoo, au kuna ujenzi unaendelea, eti tunashindwa kujenga. Imefika mahala sisi Waislamu majina yetu yapo ya Kiislamu, lakini hatuna nguvu, uwezo tunao, hatutaki kufanya kazi ya dini, maasi ndio ya kwetu. Leo mtu dunia hii ya sasa Tanzania, utasikia kaokoka huyu, yani pombe ile hanywi, utasikia bwana huyu mlokole huyu kaokoka huyu. Sifa zile zinakwenda eti kwa Wakristo kwamba aliokoka atendi dhambi. Sio Islam tuko wapi? Hebu Waislamu tujirekebisheni kuanzia leo, tuseme inshallah. Na tukimaliza kuswali tusiondoke. Tuna dua moja nzito sana katika mwezi huu, mwezi ambao Ibrahimu alitaka kumchinja mwanawe. Tutauzungumza kwa dakika 3, kisha inshallah tutafanya dua mpaka siku ya Ijumaa ijayo. Mungu akubali kile tunachomuomba, tusemeni inshallah. Na Mungu ajalie Waislamu wote walioko magerezani, ampe moyo rais wetu Mama Samia ya kuwatoa. Tusemeni amin. Wote awatoe. Mungu ampe hekima katika kuongoza. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda an ashabil kiram amiril mu'minina Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minina Sayyidina Umar bin Khattab wa jami'il Qur'an amiril mu'minina Sayyidina Uthman bin Affan wa asadullahi amiril mu'minina Sayyidina Ali bin Abi Talib. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min adhabil qabr. Rabbi ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam wa aqimis salat.
Hii ni Mtoro TV.